Njoo. Njoo, ameshaenda. Nini hichi unafanya? Na umefika lini katika hichi kijiji?
Kaka, nilifika tokea zamani, nilikuwa nakutafuta nikakukosa, njo nikapita mahali wanauza chips na tomato, njo nikaiba hii 200 juu ni kule. Nilikuwa nimekufa njaa na siku 3 hapa na sije nimekukosa.
Hivi hii shilingi 200 hii inasababisha wewe unataka utoe uhai wako?
Kaka, mimi nilikuwa nimekosa ya kukula. Sasa
Hivi una akili timamu wewe?
kaka, nisaidie basi unihifadhi mbio juu hao wa jamani ni wahuni sana, wataniua nyumbani humu.
Ingia humo humo. Wangu. Wangu. Watoto. Njoo mara moja. Kuwa na amani baba. Usipate tabu.
Njoo shemeki wewe.
Eh, ndio shemeji yako hapa. Kuwa na amani ndugu wangu.
Asante shemeki, shikamoo.
Mama, karibu.
Asante.
Hebu eta kwanza ile begi mara moja. Kangu. Kuwa na amani watoto. Muone shemeji yako ashafika. Sasa mdogo wangu, hapa ni nyumbani, uwe na amani ya kutosha.
Ndiyo.
Shemeji yako huyo hapa. Shemeji yako namfahamu vizuri, anaga mambo mengi sana.
Ah.
Kwa hiyo mimi naomba cha msingi tu utaratibu.
Ndiyo.
Eh, ngoja nitaongea na shemeji yako na kuna vitu fulani ambavyo utamuelekeza.
Ndiyo. Ndiyo.
Uwe na amani.
Ndiyo sana.
Hata usipate tabu sana.
Sasa choo ni wapi? Nilikuwa sikia huku.
Ah, nenda pale.
Pale.
Eh, ule pale mlango ule.
Ile. Sawa.
Okay.
Alafu mume wangu, mbona siku unakuwa unanidharau?
Sijakuelewa mpaka hapo.
Hujanielewa. Hauwezi ukanielewa. Mbona unakuwa unaleta wageni wenyewe wa ajabu ajabu wenyewe mimi siwaelewi na hujanipa taarifa mimi mke wako. Mbona unakuwa hivi lakini?
Na hii imetokea kama dharura.
Dharura ipi?
Wakati mimi natoka nyumbani naenda kazini, nilikutana na ndugu yangu hapo njiani na mwachaji aliyekuwa ni damu. Ni familia ile. Hebu mwingine mke wangu tusameane tu bure. Sawa?
Sawa, mimi nakuelewa.
Za asubuhi.
Sala.
Mie nataka basi kidogo nina maskani hapa.
Nenda
Tembeza kwanza nione mtu mwingine.
vile vile tu kisi uliko kisi uko pale.
Sasa shemeki, mbona uko sawa?
Uko sawa? Unajiona uko sawa?
Eh.
Sikia. Hapa peto hapa kwa sababu wachafu unasikia? Ule uchafu wako kwa unaona hapo kule sikuletee si hapa.
Sasa shemeki, mimi sina manguo. Ndio manguo zangu hizi.
Nakwambia ingia ndani ubadilishe nguo. Wewe vipi? Eh eh.
Basi mimi ndio nguo niko nazo.
Eh baba, ingia ndani ubadilishe nguo. Niseme lugha gani usikie?
Lakini sasa shemeki, mie sina nguo, ndio nguo nikiana nazo hizi.
Au nisikia?
Nikwambie.
Eh?
Ukisubutu kumwambia kaka yako na kumaliza.
Eh? Shikamoo kaka.
Marhaba. Mbona kama una furaha?
Mimi nimefurahi tu kukuona kisi, la nina jambo la kukuambia.
Jambo gani?
Sasa nilikuwa misele, mimi nilikuwa natembea nikafika hapa nikamkutana shemegi.
Shemeji yako afanyaje?
Shemegi.
Amefanyaje shemeji yako?
Kisubutu kumwambia kaka takuwa.
Sitamwambia.
Wewe unaongea na nani?
Eh?
Unaongea na nani?
Mi hakuna, hamna.
Wewe bado tabia yako ya kuvutavuta mabange bado unaendelea, hali ya kuwa nishaukataza.
Nishachaga.
Kofia gani hizo unavaa?
Nishachaga ila ni nani?
Nini? Hivi? Bado tabia ya kuvuta bangi unaendelea, si ndivyo?
Hamna kaka, mimi nitakwambia ngizi shemegi alipiga chakula nyuma na nilikuwa njala sana. Sonono usiku mimi nilisinzia sana sikukula.
Ah. Okay, sawa. Taifanyia kazi mdogo wangu.
Sawa kaka.
Okay.
Yani mimi sipendi hata tuingie bro.
Ngoja mimi nikavae t-shirt magetoni afu tuse.
Fa souple bro. Tunaona time njoo wakati.
Baadaye hii redio naenda kuuza mlambi hata mimi.
Poa poa.
Acha nimemaliza hivyo.
Unajua nimekumbuka.
Okay, ni wa bro. Frere kakangu yuko ananiambia sema nitafute nani? Simu wa bei.
Hapa ni maskani.
Kaka tunaweza maliza sasa. Sasa mimi nilikuwa kwa wenzangu.
Kwa wanangu. Biashara hii hapa.
Bora nini hayo?
Wewe itazame nini Sio baba.
Kuna zingine hapo.
Njoo ngapi ngapi sasa?
Baba.
Hapo hela ndogo tu mimi naiomba.
Hapa tu tupatie tu, mimi hapa nina shida na 70,000.
Karibuni vijana.
Tumekaribia mheshimiwa.
Mnaweza mkaongea shida yenu.
Sisi tumekuja hapa mganga, tuna shida. Na shida yenyewe ni kuhusu jamaa wangu. Ana matatizo sana na yeye mwenyewe atajielezea. Karibu msimulie.
Mimi mganga nina nyumbani pale kwa kaka yangu.
Ongea kijana.
Kaka yangu pale ana mke wake. Ule mke wake anawangaka. Yaani ni mchawi. Alafu ananitesa mie sana. Yaani kitu ambacho mimi nataka, mimi nahitaji hela, nahitaji kaka achane na yule mwanamke. Awe mwingine, ninataka dawa achane yule mwanamke, na kama atakatala kuachana naye, unipe dawa basi ya sumu mimi nimuue, lakini ni mchawi.
Nishakuelewa kijana. Sasa kijana, mimi nina masharti. Sawa, na sharti hii moja tu, utaweza?
Nitajaribu.
Sio kujaribu, sema nitaweza. Una nafeli jamaa, sema nitaweza. Mwanaume ni kujikaza. Ni shida yako hii, afu utajaribu tena.
Nitaweza.
Utaweza kijana. Na dawa hii. Sawa? Sikia kijana.
Nakusikia.
Dawa hii ukifika nyumbani, sawa, umpige fasi yoyote tu, kabla uko mnjia usisalimiane na mtu.
Ndio mganga.
Si sawa?
Ndio.
Hiyo saa ataanguka chini. Akianguka chini unamubeba kitaratibu. Usikuwe mtu yoyote atafanya nini?
Ataniangalia.
Ujikaze kijana. Sawa? Ukifika kule mziki.
Eh?
Mzike.
Eh.
Usitahidi watu wote wasikuone. Sawa?
Ndio.
Haya.
Maanake ni muue na ni muziki pale pale.
Yes. Utaweza kijana?
Eh, nitaweza.
Haya, tia mikono. Kijana, unakosea sana kijana. Angalia kisi mimi natia mkono utie hivi hivi. Kijana, acha usikia woga kijana. Acha kusikia woga kijana. Kijana eh. Kaza kijana. Muda vinywa. Kijana. Dawa hii. Uifanye kisi nilikuelekeza. Unasikia kijana?
Ndio.
Usije ukasahau. Utapoteza uhai wako.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Okay. Mnaweza mkaenda kijana. Muda vinywa. Muda vinywa. Tabakanyaga.
Shemeji.